Mikono, sema Yesu ni Bwana.
Nainua mikono, nasema ni Bwana.
Oh, inua mikono yako, sema Yesu ni Bwana.
Nainua mikono, nasema ni Bwana.
Oh, ni Bwana. Yesu, Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Oh, ni Bwana. Ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Ile vigelegele.
Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, twakutukuza. Baba, twakuinua. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. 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 Pokea sifa. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Ongeza tu hizo kelele kwa Bwana. Haleluya. Inua tu mikono kwa namna hii. Wote tu, wote tu mpaka kule mnakaa. Jamani, Mungu tunamsifu, tumekaa chini kweli. Hebu simama tu pale ulipo. Hata kama una shida miguu, Yesu ataponya leo. Haleluya. 1 2 3 3. Ongeza makofi. Hadi wanaume kule tunamsifu Bwana wote. Hawa watu wote wakujue. Hawa watu wote wakujue. Hawa watu wa Busona wakujue. Hawa watu wa Tukuyu wakujue. Hawa watu wa Mbeya wakujue. Hawa Wanyakyusa tukujue. Hawa watu wote wakujue. Hawa watu wote wakujue. Hawa watu wote wakujue. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Tunacheza. Twende wote. Hai hai hai. Jamani, nasikia Wanyakyusa wanajua kucheza sana. Siwaoni. Naweza kuja kucheza tu akina mama huku. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Mama mchungaji njoo, mama mchungaji njoo hapa. Njoo mama pale, njoni, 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 njoni. Njoni tucheze hapa wote. 1 2 3 2 3. Hai hai hai. Mbona kule kanisani mnacheza? Twende wote. 1 2 3. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri. Na niwasikie. Ongeza tena sauti. Haya haya haya. Watu ambao mnajua kuimba tena, mwambie. Haya haya haya. Tunarudia tena. Mwambie Farao.
Haleluya. Wote sasa. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mimi. Mwambie walevi, nimeacha ulevi, sitarudi tena Misri, naenda kwa Bwana. Mimi. Mwambie wavuta bangi, nimeokoka, arosto zote zimeondoka, naenda Kanaani. Mimi. Mwambie wachawi, nimeokoka, sitapiga ndumba tena, naenda Kanaani. Sitarudi. Mwambie waganga, mmekula kuku zangu sana, nimeokoka, naenda Kanaani. Wewe, waliokula ng'ombe zako, mwambie tena na tena, nitaenda, naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Kweli naenda Kanaani. Tunacheza. 2, 3. Hebu twende Kanaani. Wanaenda Kanaani wako wapi? Hebu twende wote. Twende wote. Twende wote. Twende wote. We. Sisi tunaenda Kanaani. Watu walevi waendelea kulewa pombe. Sisi tunamwabudu Yesu. Twende, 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 twende. Naenda Kanaani. Oh, naenda Kanaani. Oh, naenda Kanaani. Kweli naenda Kanaani. Oh, naenda Kanaani. Kweli naenda Kanaani. Oh, naenda Kanaani. Ha, ha, ha. Twende tu. Twende namna hii. Hakuna aibu kwa Yesu. Ukiona mtu anaona aibu kwa Bwana, ujue ndani yake kuna shida. Twende, twende. 1, 2, 3, 3. Wale raia wapenda mbinguni mkono.
Wanawake wakujue,
Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Pigia Yesu makofi mengi. Chukua sasa kitambaa chako na kitenge na majani ya miti. Chukua tu. Kama hauna kitambaa, chukua majani ya mti. Leo ni siku ya kumsifu Bwana. Haleluya. Kama unashangaa bado usishangae. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Niwaambie tu vijana wenzangu ambao hawataki Kumsifu Bwana. Sisi tumetokea mjini na tumeacha kazi na tumeacha na tuna elimu. Yesu ametukomboa, lakini mbele za Bwana Yesu hatuoni aibu. Haleluya! Sisi tumetoka mjini, tulikuwa na machimbo Kariakoo, tunajua kila eneo, lakini Yesu ametuita Busona. Haleluya! Haleluya! Usione aibu mbele za Bwana. Ukiona mtu anajificha ficha, pia kuna makando kando. Njoo Yesu aondoe. Haleluya! Changamka, changamka, tunaelekea Kanaani. Waliochangamka, changamka, changamka, tunaelekea Kanaani. Changamka, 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 tunaelekea Kanaani. Changamka, changamka, tunaelekea Kanaani. Nione sura za Kanaani. Changamka, changamka, tunaelekea Kanaani. Tunaelekea, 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 tunaelekea. 1, 2, 3. Wote namna hii. Twende, twende. Inua tu kitambaa chako na mti juu. 1, 2, 3, twende. Twende tena. Ay, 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 ay. One, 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 one. Namna hii. Vigelegele. Twende tena, tena. Ingia, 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 ingia. We mmoja wa kondoo. Ingia, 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 ingia. We mmoja wa kondoo. Ingia, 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 ingia. We mmoja wa kondoo. Tunacheza namna hii. 1, 2, 3, twende. Sijaona unacheza. Twende, twende, twende. Haleluya. Inua bendera yako juu namna hii. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Namna hii. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina. Njoni, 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 njoni. Sasa ina, njoni wote. Hapa. Eh. Sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina.
Hey, hallelujah. Hallelujah. Wangapi wako tayari tuendelee? Sasa ina. Ay. Sasa ina. Ay. Sasa ina. Ah, piga Yesu kelele za shangwe.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Busona waliochoka kumsifu Mungu ni wangapi?
Amen.
Hamna. Basi tusimame tumwabudu. Tusimame tumwabudu Mungu. Geukie jirani yako, mwambie usichoke kumpa Mungu ibada. Geukie mwingine, mwambie usichoke kumpa Mungu ibada. Mgeukie mwingine, mwambie ibada ndiyo chakula chake. Alafu piga makofi mengi kwa Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu. Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi yetu. Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu. Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi yetu. Tunapoomba wasikia, unajibu. Tunapoomba wasikia maombi yetu. Upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu.
mwambie tu upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi yetu.
upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu.
uko Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi yetu.
sema upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu.
kweli upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi yetu.
wewe umeketi kwenye kiti chako cha enzi,
Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi
unatawala mbinguni na duniani, wewe
Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi
uyajibuye na kujua upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi
wewe upo Mungu mbinguni,
Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi
Bwana wangu tunapoomba,
Tunapoomba wasikia unajibu. Tunapoomba
wasikia maombi, tunapoomba
Tunapoomba wasikia unajibu.
unajibu, tunapoomba Bwana wangu,
Tunapoomba wasikia maombi.
tunapoomba
Tunapoomba
wasikia
unajibu.
tunapoomba
Tunapoomba wasikia maombi.
usikiaye maombi,
Usikiaye maombi.
Usikiaye maombi, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Baba mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Wewe Baba mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Wewe Baba mwaminifu, wewe Baba, unaangalia neno lako unatimiza Baba. Wewe Baba, Baba, Baba,
Mtakatifu, mtakatifu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu wa rehema, ushikaye maagano na rehema, tunakushukuru, tunakutukuza na litukuzwe jina lako. Tunasimama katika damu yako ya agano, nasimama kiagano kuangusha yale maagano mengine ya ufalme wa adui inayoonea watu na nguvu zake na namna zake zote katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa siku nyingine hii katika mkutano huu. Utukuzwe, utukufu wote ukurudie wewe Bwana. Ni wewe unayefanya, ni wewe unayetenda. Bwana Yesu Kristo, asante. Takatifu, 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 uhimidiwe milele. Bariki mji huu, bariki watu wote, ponya, inua kwa uweza wako, fadhili zako na rehema zako ziwe nao katika jina la Yesu. Bariki na mioyo yao iponywe na neno lako likawajaze katika Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kaskazini sikia, kusini sikia, mashariki sikia, magharibi sikia, anga sikia, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nateka nyara kila fikra ipate kukutii wewe Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uweza wako na nguvu zako ukatawale yote vyote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, uweza na nguvu zako, ukamiliki yote na kuwezesha yote, kwa kuwa wewe ni mwema, umejaa rehema na neema. Amen, amen, amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi kwa neema ya Bwana Yesu, karibu tena na uendelee kusikia neno lake la uzima. Sasa chukua tu nafasi yako ya kuketi kwa utulivu kabisa, usikubali mtu akusumbue sumbue. Kaa tu kwa utulivu kabisa, pokea neno la uzima. Mungu anakwenda kukubariki tena na kufanya jambo tena, kwa kuwa neno lake lina nguvu na huwa halipiti bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe. Sema amen. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie tena Yesu anakupenda. Haleluya, watu wote tunamtukuza Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Kumbuka ujumbe huu, Marko 16 mstari wa 16. Aaminie ataokoka, aaminie ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo jiepushe na hukumu mbaya ambayo imeandaliwa, jiepushe na hukumu mbaya, na Yesu anataka umtumikie. Mwambie jirani yako Yesu anataka umtumikie. Yesu anataka umtumikie. Haleluya sana. Jehova atukuzwe. Yesu anataka tuwe watumishi wake. Ambao hamtaki kusikiliza neno, Yesu anataka wewe uwe mtumishi wake.
Ambao mko kwenye mambo yenu, Yesu anataka wewe uwe mtumishi, muwe watumishi wake. Haleluya, haleluya, amen. Ninasoma neno lake takatifu kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 8. Kutoka sura ya 8 naanzia mstari wa kwanza. Kutoka iko mwanzoni kabisa, kitabu cha Mwanzo, alafu nakwenda kile cha Kutoka. Kutoka sura ya 8 naanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala na juu ya kitanda chako na ndani ya nyumba ya watumishi wako na juu ya watu wako na ndani ya meko yako na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga. Amina. Angalia pia mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe wa Mungu, ni amri ya Mungu, ni agizo la Mungu. Anamtuma Musa aingie kwa Farao. Kidogo kabla tuendelee, unaweza kujiuliza maswali hapo. Kwa nini Mungu asiamue mwenyewe kutuma malaika au kuitoa sauti moja kwa moja imfikie Farao moja kwa moja kwa watu wake wa Israeli ambao waliteseka muda wa miaka mingi, mateso mengi pale Misri? Anaamua kumtuma Musa, anamwambia nenda kamwambie. Kwa nini asiende kwa kutumia malaika au kwa kupeleka sauti au kuziachilia nguvu zake tu awatoe? Anamtuma mtu anaitwa Musa. Mungu anataka kumtumia mtu ili watu wapate kuponywa. Mungu anatumia mtu ili watu wapate kuponywa au mtu apate kuokolewa. Haleluya! Mungu, narudia tena, Mungu anatumia mtu au watu ili watu waokolewe, ili watu wafunguliwe, ili watu watoke kwenye giza, ili watu watoke kwenye shida na taabu. Mungu ana njia mbalimbali za kuokoa. Kwa hiyo jana tunaona Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote kaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Ataokoka kutoka kwenye magonjwa, kwenye vifungo vya giza, kwenye huzuni, kwenye umaskini, kwenye kila aina ya taabu na kifungo. Atatoka, ataokolewa kutoka kwenye nguvu ya dhambi, kutoka kwenye maagano mabaya, ataokolewa. Yesu anataka watu waokolewe, hataki watu waangamie. Sasa Mungu anamwambia Musa, nenda. Haleluya! Mungu anamwambia Musa, nenda, nenda, peleka ujumbe, mwambie Farao awaachilie watu wangu ili wanitumikie, awaachilie watu wangu ili wanitumikie. Mwambie Farao awaachilie watu wangu waliowashikilia, aliowazuilia, wasimtumikie yeye tena, wasiwe watumwa tena, wasiwe kifungoni tena, wasiwe taabuni tena, wawe huru, wawe huru. Haleluya! Wewe ukisikia kumpigia Yesu makofi, pigie tu, pigie tu, usizuiliwe na mtu, mpigie tu, mshangilie tu. Anamwambia nenda, mwambie Farao awaachie watu wangu, awape watu wangu ruhusa. Yeye ndiye amewamiliki, amewasimamia, wameteseka muda mwingi. Mungu anataka watoke kwenye vifungo, watoke kwenye utumwa, watoke kwenye mateso. Anataka watoke. Mwambie wape ruhusa, waachilie watu wangu. Alafu Mungu anaweka na sharti, Mungu anaweka na kitu kingine kibaya au kikali.
Anamwambia kama hataki kuachia, mwambie nitamletea mapigo, mwambie nitamletea mapigo. Haleluya. Anamwambia kama hataki kuwapa ruhusa, nitaleta shida, nitaleta kiboko, nitaleta maumivu, nitaleta uharibifu. Akamwambia nitaleta vyura katika mipaka yako, nitaleta taabu. Mapigo mbalimbali yaliachiliwa kwa sababu aliendelea kuweka moyo wake kuwa mzito. Lakini ujumbe huu pia ukiutazama, ukitafakari, kwa nini yameandikwa haya? Yanataka kutufundisha leo, yanataka kutufunulia leo kwamba kuna watu wamekamatwa, kuna watu wanatumikishwa. Naomba tuangalie madhabahuni. Tazama kwenye madhabahu. Wewe sikiliza neno la Bwana. Bwana atafanya huko. Haleluya. Anasema hapa kuna jambo Mungu anataka tuone. Anaposema habari ya Farao, manake kuna Farao amekamata watu, kuna Farao ameshikilia watu, hataki watu watoke waende kumtumikia Bwana Yesu, hataki watu watoke wawe watumishi wa Bwana Yesu, hataki watu wasimame imara kumtumikia Jehova, hataki watu wawe huru nafsi zao, fikra zao, maisha yao, hali zao, anataka kuwakamata. Haleluya! Kina mama mliokaa pembeni kule, Bwana wabariki kule dukani pembeni pale, haleluya. Haleluya, wamama pale pembeni pale, haleluya. Haleluya, kule ndio, asante kwa kunipungia, haleluya. Bwana wabariki, awatunze. Haleluya. Anasema hivi kwa sababu habari hizi tunatakiwa kuzitafakari kwa jinsi ya rohoni, kuona kwamba kuna namna ambavyo yuko Farao leo. Jina Farao la kiutawala ni la kiumiliki. Yuko Farao ambaye anatumika kuwatumikisha watu ambao Mungu anataka wamtumikie yeye, watu ambao Mungu aliwaleta kwenye dunia hii wasiwe watumishi wa shetani, wasiwe watumishi wa dunia, wasiwe watumishi wa dhambi, wasiwe watumishi wa matesoni wala vifungoni, wawe watumishi huru, wawe watu huru, wamtumikie Mungu huru, kwa furaha, kwa amani, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndipo anatuma ujumbe, waambie watu wangu watoke. Farao aachie watu wangu aliyowashikilia, awaruhusu wawe watumishi wangu. Sitaki wawe watumwa tena, sitaki watumikishwe tena, sitaki wawe kwenye mateso tena, sitaki wawe kwenye mahangaiko tena. Nataka waachiliwe, nataka waachiliwe. Mungu anataka waachiliwe, Mungu anataka wafunguliwe. Nasi kwa neema ya Bwana, namna ile ile aliyosema Yesu, namna ile ile Bwana aliyomtuma Musa, tuko hapa kwa mfano ule ule, tunaleta habari za Bwana, tunaleta habari njema, watu waliofungwa, watu wanaotumikishwa na dunia, wanaotumikishwa na pombe, wanaotumikishwa na sigara, wanaotumikishwa na uzinzi, wanaotumikishwa na umbea, wanaotumikishwa na roho ya uchonganishi, wanaotumikishwa na ukatili na ujeuri na matendo maovu yote, wanaotumikishwa na majini na mapepo, wanaotumikishwa na mizimu, wanaotumikishwa na mababu wa kale, wengine wanatumikishwa na makaburi, maisha yao yako kaburini, na yuko kanisani lakini bado anateseka. Anasema ameokoka, lakini bado maisha yake yako kwenye vifungo, yako kwenye dhambi, yako kwenye mateso, yako kwenye uchovu, amechoka kiroho, anatumikishwa na adui, kuna vifungo vimemkamata, kuna tabu zimemkamata, anatumikishwa na hasira ya babu, anatumikishwa na mambo ya kurithi, wengine wanatumikishwa na magonjwa ya kurithi. Leo Jehova anatangaza habari hii, waambie watu wangu watoke, watoke, watoke huru. Haleluya, kule nyuma kabisa. Haleluya, kule kilabuni, sijui ni kilabu. Haleluya, kule dukani. Haleluya, asifiwe Bwana. Hey, neema ya Bwana iko. Anasema waambie watu wangu, yuko Farao amekamata watu, yuko Farao ameng'ang'ania watu, yuko Farao wa leo ameshikilia watu, amewashikilia kwenye utumwa. Nasema tena, dhambi ni utumwa, tena utumwa mbaya. Bwana anataka watoke kwenye dhambi.
Anataka watoke kwenye vifungo, anataka watoke kwenye giza, anataka watoke kwenye uchawi. Wengine ni wachawi na kanisani wapo, tena wako mstari wa mbele. Jambo likitangazwa ni mstari wa mbele, ni kimbele mbele. Lakini kumbe mchawi analoga watumishi wa Bwana, kumbe mchawi anaharibu kwaya. Wako Bwana analeta sauti, analeta ujumbe huu, waambie watu wangu waachiliwe. Farao aliyekamata aachie watu wa Yesu, watu wa Bwana waachiliwe, waliokamatwa na Farao. Farao leo anakwenda kuachilia, aachilia aliyowakamata. Tunamtangazia Farao aliyoko mahali hapa. Farao anayetusikia popote ulipo, lazima uachilie watu. Yaani wengine wanatumikishwa na shamba la ndizi, yaani ndizi zimejaa akilini mpaka moyoni, shamba la ndizi, shamba la ndizi. Wengine wamekamatwa na utumwa wa ufugaji, yaani utumwa wao ni kwenye ufugaji. Yeye akiamka ni ufugaji, akilala ni ufugaji, akiamka ni ufugaji, akilala ni shamba la ndizi, akiamka shamba la ndizi. Maisha yake yamekamatwa na utumishi wa ndizi, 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 ndizi. Hata ndoto zake ni ndizi, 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 ndizi za Mbeya. Hey, haleluya! Wengine utumwa wao ni Farao kwenye viazi, sijui kwenye shamba, kwenye biashara. Anasikiliza, kufanya biashara, kuwa na mashamba makubwa ya ndizi, hata mimi nayapenda niwe nayo, ila wewe usitumikishwe na hilo shamba, usikamatwe na hilo shamba, usilewelewe, usilewesheleweshwe, usiwe mlevi wa dunia, kuwa mlevi wa rohoni katika jina la Yesu. Kama ni kulewa, lewa roho, haleluya. Lewa roho wa Bwana, haleluya. Lewa sifa za Bwana, haleluya. Oh, leweshwa na Bwana, uwe ni mtumishi wa Bwana kwa jina la Yesu, haleluya. Farao aliyekamata akili achie akili. Farao aliyekamata nafsi achie nafsi. Farao aliyekamata fahamu achie fahamu kwa jina la Yesu. Haleluya. Natangaza shuko Farao amekamata maisha ya mtu, anatumikishwa, yani hayupo katika uhuru wala katika furaha wala katika amani. Mungu anataka aachiliwe huyo mtu leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu anataka huyu mtu aachiliwe. Moyo umekamatwa, moyo wake ukiuangalia umelemewa na vitu vya dunia, umelemewa. Watu wengine wanatumikishwa na watu, yaani kuna Farao anaitwa mwanadamu, amekamata maisha ya mtu, moyo umelemewa. Yaani huyu mtu ameshindwa kusamehe, ameshindwa kusamehe, amebeba uchungu mpaka basi unatumikishwa. Kama huwezi kusamehe wewe, bado Farao amekukamata. Mwambie Farao leo nimeokoka. Aha. Awimbi, imba, sitarudi Misri tena, sitarudi kwenye pombe tena, sitarudi kwenye uchawi tena, sitarudi kwenye uganga tena, sitarudi kwenye matambiko tena, sitatumikishwa na biashara tena, sitatumikishwa na watu tena, sitatumikishwa na uchungu tena. Toka huko kwa jina la Yesu. Haleluya Busona, haleluya Wanyakyusa, haleluya Watanzania, haleluya watu wa Iringa, haleluya wa Meru, haleluya Wachaga, haleluya watu wote kule. Hey, asifiwe Bwana. Kuna Farao amekamata maisha ya mtu. Zila nikwambia, unaweza ukawa kanisani lakini bado Farao amekukamata. Kuna mambo ya miungu bado yanakufuatilia. Kuna mambo ya wazee bado yamekushikilia na unasema umeokoka. Kwa sababu kama umeokoka huwezi kuchukia mwenzako. Mtu aliyeokoka. Kuna Farao anatumikisha watu leo. Hivi si kuna madhehebu yanachukiana?
Aha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani madhehebu, yaani Wakristo kwa Wakristo lakini hawapendani, hawashirikiani. Ehe, hawana umoja kwenye mambo ya umoja. Hawana mshikamano kwenye mambo ya mshikamano. Na Yesu anataka tuwe wamoja. Ukiona huwezi kukaa pamoja, yaani kati ya dhehebu na dhehebu, yaani Wakristo kwa Wakristo mnashindwa kushikamana pamoja, ujue hapo katikati yuko Farao. Mwambie sasa, sikutaki Farao, namfuata Yesu. Haleluya! Wateule wa Yesu, haleluya! Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe Bwana. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, Sitakaa tena kwenye utumwa wa kidhehebu. Kuna watu ni watumwa wa madhehebu, kuna watu ni watumwa wa dini, wanatumikishwa na dini. Yaani anaipenda dini kuliko kupenda Yesu, analipenda dhehebu lake kuliko kupenda Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatari, utakwenda motoni na wokovu wako unasema umeokoka. Haleluya, haleluya. Kama unielewi, Roho Mtakatifu atakuelewesha tu. Usiponielewa leo, kesho utanielewa. Usiponielewa kesho, kesho kutwa utanielewa. Tunaendelea, kesho kutwa tupo tena kwa neema ya Bwana Yesu. Tupo tena mpaka Jumamosi kwa neema ya Yesu. Tupo mpaka Jumapili kwa neema ya Yesu. Kwa neema ya Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu. Haleluya! Oh, neema ya Bwana imekuja. Toka kwa Farao, toka, toka kwa jina la Yesu. Haleluya! Nini kinakutumikisha? Jana, kumbuka neno lile la jana, Roho Mtakatifu alileta akasema, ni kitu gani kimezidi kwenye moyo wako? Nini kimelemea moyo wako? Ni shamba, ni mume, ni mchumba, ni uzinzi, ni uasherati, ni uongo, ni ukahaba. Kitu gani kimelemea kilichozidi moyo? Maana yake wewe ni mtumwa wa hicho. Tupungiane mkono wateule wa Yesu. Yesu akubariki kijana mwenzangu, haleluya. Vijana wenzangu, haleluya. Wazee wangu, haleluya. Mama zangu, haleluya, haleluya. Busona, haleluya. Watu wa Mbeya. Hey! Farao aachilie fikra, aachilie nafsi, aachilie maisha aliyoyakamata. Mungu anasema waachilie, na Bwana anatoa pigo. Kama hataki atapigwa, atapigwa na Bwana. Haleluya, atapigwa na Bwana. Bwana anasema kama hataki, Bwana ataleta mapigo. Kuna watu ambao Mungu ameshawaweka, na niseme watu wote tumewekwa. Mungu anataka tu watumishi wake. Kwa hiyo anayetaka kukutumikisha kwa namna yake, hasira ya Bwana itawaka. Haleluya, haleluya tena haleluya. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia atoka aende majini, kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao wanitumikie mimi. Wape watu wangu ruhusa waende zao wanitumikie mimi. Mungu ametuleta duniani tumtumikie, wapendwa. Haleluya. Hajatuleta tuwe watumishi wa mashambani, hajatuleta tuwe watumishi tu duniani wa dunia hii. Hapana, tufanye kazi sawa, lakini asili yetu ni mbinguni, maisha yetu ni huko. Hapa tu wapitaji tu. Nguvu zetu zote tuzimalizie kwa Bwana Yesu. Akili zetu zote tuzimalizie kwa Bwana Yesu. Maisha yetu yote tuyamalizie kwa Bwana Yesu. Haleluya. Malizia nguvu zako, moyo wako wote, maisha yako yote, mpe Bwana, mpe Bwana. Busona, mpe Bwana Yesu nafasi. Busona, mpe Bwana Yesu nafasi. Moyo wako mpe Yesu nafasi. Moyo wako ujazwe Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani uko ndani aonekane Yesu, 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 Yesu. Paulo akasema katika Wagalatia, tangu sasa mtu asinitaabishe, ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo. Alikuwa muuaji huyu, alikuwa muovu kabisa, akasema tangu sasa chapa za Yesu ziko kwenye mwili wangu. Yaani watu wakikutazama waseme ni mtumishi wa Bwana, waseme ni mtumishi wa Bwana Yesu, una chapa ya Bwana Yesu, una chapa ya Bwana Yesu. Haleluya! Wengine chapa zao ni pombe, sigara, bangi. Hujaletwa duniani uwe na chapa za sigara na uongo na uzushi na umbea na unafiki na uchonganishi. Kuna watu ni wanafiki, wachonganishi. Acha unafiki, acha uchonganishi, acha sigara, acha pombe, acha bangi, acha matusi, acha uongo, acha kuchonganisha, acha kuvunja ndoa za watu. Hizo ni chapa za kishetani, lakini sisi tuwe na chapa ya Bwana, chapa ya Yesu, chapa ya Yesu. Haleluya! Wazee wangu pale, chapa ya Bwana Yesu, sio chapa ya miungu tena, sio chapa ya mizimu tena, sio chapa ya kitu chochote cha ulimwengu. Chapa yetu ni mbinguni, sisi ni wa mbinguni, sio wa duniani. Yesu anasema ninyi si wa dunia hii. Haleluya, tupungiane mkono. Haleluya. Sisi sio wa ulimwengu huu, sisi ni wa ulimwengu ule.
Alikokwenda kutengeneza Yesu. Asifiwe Bwana, asifiwe Yesu, atukuzwe milele. Yesu anakupenda milele, yeye ni mfalme wa milele. Mtumikie mfalme wa milele, mtumikie Yesu kwa milele yote. Asifiwe Jehova. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, pigie shangwe Yesu. Haleluya, haleluya. Warumi 8 mstari ule wa 28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Mtikise jirani yako, mwambie mpende Yesu vyote vyote kabisa. Mpende Yesu asilimia zote zote. Mungu anatenda kazi pamoja na wale wampendao ili awapatie mema, ili awapatie mema. Mungu anataka kupatie mema. Mungu anataka kujaze mema. Mungu anataka kushibishe mema, sio mabaya, sio uchungu, sio laana, sio hasira, sio uharibifu. Mungu anataka kushibishe mema. Haleluya. Jamani, watu wa Busona wapendwa, haleluya. Vijana wenzangu mnaopita pita tu, haleluya. Nyie sio watumishi wa biashara, nyie ni watumishi wa Yesu vijana. Oh, wengine kilicholala moyoni ni maparachichi, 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 maparachichi. Maparachichi yataisha tu. Neno litasimama, biashara itakwisha tu. Neno litasimama. Haleluya. Yaani anatuona hapa kama vile sijui tumechanganyikiwa. Tunaye Yesu vizuri, tumeshiba Yesu. Na tunazidi kumhitaji Yesu, bado hatujafika, bado tunakaza mwendo tufike kwa jina la Bwana. Sasa mwenzangu, ninakuonea huruma. Hey! Haleluya vijana wenzangu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Sio unaota maparachichi, ukiamka ni maparachichi. Wengine pikipiki za ndizi. Yaani ndizi, ndizi, pikipiki za ndizi. Fanya kazi sana, lakini akili zako zimelala kwa Yesu na moyo wako umelala kwa Yesu, maisha yako yamelala kwa Yesu. Yaani ukiota ni Yesu Yesu, ukitembea ni Yesu Yesu, ukiendesha bodaboda ni Yesu Yesu, yaani Yesu Yesu tu. Haleluya. Sio unaweka nyimbo za injili kwenye bodaboda yako alafu Yesu hayupo moyoni, ni kazi bure. Hata kama unalala na Biblia yako kichwani hapo alafu Yesu hayuko moyoni, kazi bure. Tumikia Yesu kwa nguvu zako zote kijana. Na wakati wa ujana ndio tunaweza kumtumikia Bwana, ndio tunaweza kumpokea kwa nguvu zote ili atembee nasi mpaka uzee wetu. Usimtafute Yesu uzeeni. Usiseme nitakuja kumtafuta uzeeni. Ukija kumpata, anayempata uzeeni ni neema ya Bwana. Lakini wewe anasema mtafute Bwana wakati wa ujana wako. Tumia ujana wako kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya. Asifiwe Bwana. Neema ya Mungu ikusaidie. Msicheze na huduma hii mlioipata. Habari mnazosikia msizifanyie mizaa. Miti inasikia, anga linasikia, ardhi inasikia. Mtaulizwa. Ninyi ambao mmepuuza, mnapita tu, mna maisha yenu na mambo yenu kila siku. Mkutano ukiwekwa hapa hampo, kanisani hampo. Saa inakuja, Bwana anasema itakuwa ni kilio na kusaga meno, ni kilio na kusaga meno. Njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu kaka. Oh, si wakati wa kujiremba remba na dunia, ni wakati wa kujiremba kwa Yesu. Haleluya! Jirembe kwa Bwana, jirembe kwa Bwana, jipambe kwa Bwana. Haleluya, watu wote. Yaani kuna dada ni kujishaua tu, anapita hana habari na habari za wokovu. Yuko kaka ambaye yeye ni pesa pesa tu, akilala ni pesa pesa. Hivyo vitapita ndugu yangu, sikia hii habari uje. Kuna siku mtaitafuta mtaipata tena, anasema Bwana katika Amosi 8:10-11 pale anasema iko siku inakuja. Unaona hizi habari unazipata tena bure kabisa, si bure kabisa, ni bure unazipata hizi. Tumetumia gharama kubwa kusafiri. Neema ya Mungu hii, tumia hii neema vizuri. Kama unafikiri natania, haya, saa inakuja, asema Bwana. Bwana anataka tumtumikie jamani. Achilia maisha yako kumtumikia Yesu.
Achilia nafsi yako ijazwe Yesu, ijazwe neno la Mungu, sio maneno, sio vitu vya ulimwengu, vitapita. Tumeona watu wamekufa, wameacha magorofa, wameacha mamilioni na mamilioni ya mapesa, hawakwenda navyo. Kile alichopewa ni futi 6 kwa 6, kwisha kazi. Jeneza la futi 6 au futi 7 kama futi 9, haya jeneza la futi 9 kama mtu futi 10, haya jeneza la futi 10, kwisha. Na ardhi kipande kidogo tu cha futi 6 futi 7, kwisha habari. Sema kwisha habari. Kwisha habari. Kwisha habari. Wengine wanagombania mashamba. Unagombania, yani unajiandalia kaburi mapema. Ona unaongeza mpaka, unachukua mpaka shamba la mwenzako, unaongeza ongeza mpaka. Unajitafutia kufa mapema. Vitapita hivyo, njoo kwa Yesu. Jamani, asifiwe Yesu. Ainuliwe Jehova. Tumikie Bwana, tumikie Bwana. Kwenye YouTube unasikiliza, tumikie Bwana kwa jina la Yesu. Yesu anakutaka uwe mtumishi wake, uwe mtoto wake. Kaa nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani yako pale aliposimama sasa. Mguse, mwambie simama, mwambie asimame, mwambie asimame. Haleluya, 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 haleluya. Aibidiwe Jehova, atukuzwe Jehova. Tumikie Bwana. Bwana anasema Farao aachie watu wake. Farao aliyekamata watu wake ili wasimtumikie. Yesu anataka waachiliwe sasa. Yesu anataka wawe huru sasa. Yesu anataka wawe huru sasa. Watu waliokamatwa, nafsi zao, fikra zao, Bwana anataka wawe huru kabisa, wawe huru kabisa, wawe huru kabisa katika jina la Yesu. Haleluya! Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe, shangwe. Naomba tusogee, naomba tusogee tu wote kule kabisa, wote wote, sogea tu wote. Sogea, tunaanza kuingia kwenye maombi. Sogea tu watu wote. Sogea tu. Sogea tu. Sogea tu. Yesu atakuponya. Ni ugonjwa, Yesu atakuponya hapa. Unateswa na nguvu za giza, Yesu atakuponya. Unasumbuliwa na tatizo lolote, Yesu atakuponya. Shika na sadaka yako, tolee Bwana sadaka. Wale watumishi wanaohusika kwenye sadaka, changamkie hapo. Karibu ibada na sadaka. Mtolee Mungu sadaka huku unainenea kwamba Bwana nifanye kwa mtumishi wako. Hiyo sadaka mwambie Bwana nifanye kwa mtumishi wako.
Nataka kusema
Chukua sadaka yako tayari.
nawe, nawe, nataka kusema
Unataka kusema nawe.
nawe,
Yeah. Chukua sadaka yako.
kusema nawe, ninataka
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe,
ninataka
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe,
Yesu, nataka kusema nawe, nawe useme nami, ninataka kusema nawe, na wewe Bwana, nimekuja na mahitaji yangu, nimekuja na haja yangu, ninataka kusema nawe, nawe ninataka
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe,
nawe Yesu, ninataka
nataka kusema nawe,
nawe nawe Bwana wangu,
nataka kusema nawe,
Yesu, ninataka nataka kusema nawe Bwana, nataka kusema nawe Bwana, Yesu, ninataka
kusema
ninataka kusema, ninataka kusema, ninataka kusema, ninataka kusema nawe, ninataka kusema nawe,
Nataka kusema
Ninataka kusema
nawe, nawe, nataka kusema nawe,
wewe uketi na vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe
wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
wewe
Wewe uketie
uliyeketi juu
ya vyote, sifa hizi zifike pako, wimbo ukawe
kitini manukato.
wewe uketie
Uliyeketi juu
ya vyote, sifa hizi zifike
kitini pa Bwana
wimbo ukawe manukato.
Yes. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu aliye hai na Baba wa rehema, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambao watu wamekutolea. Baba, kumbuka maisha yao, kumbuka kuomba kwao, angalia mahitaji ya mioyo yao, wabariki, watakase, waponye, watie nguvu. Na damu yako Yesu, sadaka iliyo ya milele na yenye nguvu na uweza, ikawaponye, ikawabariki kazi zao na biashara zao kwa utukufu wako, sawasawa na mapenzi yako, waongeze, wazidishe. Amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tutaingia kwenye maombi. Niombe sasa, niombe yule ambaye unahitaji kuokoka. Tunaanza na hapo, tukimaliza hapo tunaingia kuombea wenye shida mbalimbali. Maombi mengine tutaendelea nayo. Unahitaji kuokoka, unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako ama unahitaji kuokoka. Unahitaji kumwambia Yesu, sasa niwe mtumishi wako kabisa kabisa, mzima mzima, sio nusu nusu tena, sio nusu nusu tena. Karibu unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako, tuombe pamoja. Tunakupa nafasi, tunakupa nafasi, nafasi ya kuokoka. Usisite site, usisite site. Weka utulivu, tumalizie ibada. Naomba tuweke utulivu, kuna watu wanaongeongea pembeni pale. Weka utulivu, tumalize ibada. Mheshimu Mungu tu, si mheshimu wanadamu, ila mheshimu Mungu. Ukishamheshimu Mungu, unajua mwanadamu utamheshimu. Unahitaji kuokoka, tunakupa nafasi. Popote unahitaji kumpa Yesu maisha, nafasi hiyo unapewa. Inua mkono wako juu sasa. Hatua ya pili, inua tu mkono. Watu wote, inua tu mkono wako. Popote ulipo, inua wewe mkono wako. Alafu nitakaposema fatisha, basi ongea kwa nguvu. Ongea kabisa kwa nguvu, kwa nguvu ukimaanisha. Watu wote, inua tu mkono kila mmoja. Hata mimi nainua. Inua tu, wazee wangu kule, karibu kule, kina mama kule, sijui hawajasikia kule, kule pembeni kabisa. Watumishi wengine ukiona mtu hawajaelewa basi twende tuwaelekeze. Pengine hajaelewa. Nyosha tu mkono wako. Ukiweza kusimama simama. Unayeweza kusimama simama. Kabla hatujaombea wagonjwa, tuanze na maombi haya kwanza. Tutaombea wagonjwa wenye shida mbalimbali. Yesu atakuponya. Unayeweza kusimama simama kabisa katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, nasimama kiagano kwa damu ya agano. E Bwana, uliliachilia hilo agano, watu waingie ndani ya hilo agano, watoke kwenye vifungo, watoke kwenye mateso katika jina la Yesu.
Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Tupaze tena sauti tuseme Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa neema yako.
Ninakushukuru kwa neema yako.
Ninakushukuru kwa uweza wako.
Ninakushukuru kwa uweza wako.
Ninakushukuru kwa nguvu zako.
Ninakushukuru kwa nguvu zako.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Mungu nakushukuru kwa huruma zako zilizo nyingi na kwa fadhili zako ambazo ni kuu sana.
Mungu nakushukuru kwa huruma zako zilizo na kwa fadhili zako ambazo ni kuu sana.
Bwana Yesu ulikufa ukafufuka ili mimi niwe mtumishi wako, ili mimi nikutumikie, nisiwe mtumishi wa dunia wala wa shetani, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu ulikufa ukafufuka ili mimi niwe mtumishi wako, ili mimi nikutumikie, nisiwe mtumishi wa dunia wala wa shetani, katika jina la Yesu.
Sema ninakataa kuwa mtumishi wa yeyote kwa jinsi iwayo kinyume.
Ninakataa kuwa mtumishi wa yoyote kwa jinsi ya kinyume.
Ninakubali niwe mtumishi wako Yesu, kwa jina la Yesu, nikutumikie wewe, wewe pekee, kwa jina la Yesu, utumishi uliotukuka kwa jina la Yesu.
Ninakubali niwe mtumishi wako Yesu, kwa jina la Yesu, nikutumikie wewe, wewe pekee, kwa jina la Yesu, utumishi uliotukuka kwa jina la Yesu.
Ewe Farao, ewe Farao uliyekamata maisha yangu popote, kwa jina la Yesu.
Ewe Farao, ewe Farao uliyekamata maisha yangu popote, kwa jina la Yesu.
Ewe Farao, ninakuamuru kwa jina la Yesu, popote ulipo, nguvu yoyote, roho yoyote, kitu chochote mfano wa Farao, kitu chochote mfano wa Farao kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, kuanzia sasa ninaamuru niachie.
Ewe Farao, ninakuamuru kwa jina la Yesu, popote ulipo, nguvu yoyote, roho yoyote, kitu chochote, mfano wa Farao, kitu chochote, mfano wa Farao kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu, kuanzia sasa ninaamuru niachie.
Naomba fumba macho yako ili usiangalie kule na kule. Fumba macho yako, zama, fanya mambo ya kiroho. Jamani, ni nyakati za mwisho wapendwa, hebu zama jamani, jamani, Yesu tusaidie. Sema Yesu, kwa jina lako na kwa uweza wako ninakataa, ninakataa huo utumishi usio wa kwako katika jina la Yesu.
Yesu, kwa jina lako na kwa uweza wako ninakataa, ninakataa huo utumishi usio wa kwako katika jina la Yesu.
Naomba nijaze neema, naomba nijaze Roho, naomba nivute kwako, naomba uniponye katika jina lako, niwe mtumishi wako kweli kweli, kwa jina la Yesu.
Ninaomba nijaze neema, naomba nijaze Roho, naomba nivute kwako, naomba uniponye katika jina lako, niwe mtumishi wako kweli kweli, kwa jina la Yesu.
Chochote kile kilichozidi moyoni kwangu tofauti na wewe, naamuru sasa kiniachie, kiniachie, kiniachie kwa jina la Yesu.
Chochote kile kilichozidi moyoni kwangu tofauti na wewe, naamuru sasa kiniachie, kiniachie, kiniachie kwa jina la Yesu.
Kiachie maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kiachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kiachie nafsi yangu kwa jina la Yesu, kiachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kiachie fahamu zangu kwa jina la Yesu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu,
Kiachie nafsi yangu kwa jina la Yesu. Kiachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Kiachie fahamu zangu kwa jina la Yesu. Achia moyo wangu kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye moyo wako, weka mkono kwenye moyo wako, sema kwa jina la Yesu, chochote kilichotawala kwenye moyo wangu tofauti na neno la Mungu, tofauti na wewe Yesu, ninaamuru sasa kinitoke, kinitoke, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Chochote kilichotawala moyo wangu tofauti na neno la Mungu, tofauti na wewe Yesu, ninaamuru sasa kinitoke, kinitoke, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, kwa Roho wako ingia ndani yangu, tawala wewe, miliki wewe, tawala wewe, miliki wewe, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, miliki wewe moyo wangu, maisha yangu, nafsi yangu, kwa jina la Yesu, nikutumikie wewe tu siku zangu zote, nivike uwezo, nijaze uwezo wa kukutumikia maisha yangu yote, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yesu, kwa Roho wako ingia ndani yangu, tawala wewe, miliki wewe, tawala wewe, miliki wewe, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, miliki wewe moyo wangu, maisha yangu, nafsi yangu, kwa jina la Yesu, nikutumikie wewe siku zangu zote, nivike uwezo, nijaze uwezo wa kukutumikia maisha yangu yote, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe tena nikutumikie kwa furaha tele, kwa nguvu zote, kwa uwezo wote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe tena nikutumikie kwa furaha tele, kwa nguvu zote, kwa uwezo wote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, niwezeshe kwa uweza wako na nguvu zako.
Ee Bwana, niwezeshe kwa uweza wako na nguvu zako.
Haya, endelea kuomba unavyosikia kuomba, endelea kuomba unavyosikia kuomba. Baba, saidia watu wako wale wanaotumikishwa waachiliwe na yule adui. Kile kinachowatumikisha ninakipiga kwa jina lako, nakipiga kwa damu ya Yesu. Chochote kinachotumikisha akili, nafsi, fikra, fahamu, kwa jina la Yesu ninakipiga. Wewe uliyekamata fikra, wewe uliyekamata huyo kijana, wewe uliyekamata maisha yake, haraka achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia fikra zake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, roho za giza, kwa damu ya Yesu ondoka. Roho za kufisha Toka, achia kwa damu ya Yesu. Roho za kufisha toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akujilie wewe unayesikia sauti hii, nguvu ya aliye juu ingie ndani yako, iponye nafsi yako, iponye maisha yako. Roho ya mizaa toka, achia watu. Roho ya mizaa toka, achia mioyo. Roho ya jeuri na kiburi toka, achia. Roho ya mizaa toka, achia nafsi zao, toka, achia fikra zao, toka, achia mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. E Bwana, naiomba damu yako, damu ya uzima, damu inayonena mema, ikaponye yule baba, ikaponye yule kijana, ikaponye yule mama, ikaponye yule dada, ikaponye watu wako e Bwana. Sai Jehova, katika jina la Yesu, waachiliwe na hilo giza, waachiliwe na utumishi ule mbaya uliokamata mioyo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, ufalme wa Mungu wetu e Bwana ukatawale, ukaponye katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Pita kwa uweza wako, pita na nguvu zako, ponya nafsi ile, ponya fikra zile, ponya he Bwana, kile cha giza kiharibiwe kwa jina la Yesu. Wanaotumikishwa na uchawi, huo uchawi uharibike kwa jina la Yesu. Wanaotumikishwa na pombe, hizo pombe ziachie, madhabahu za pombe, roho za pombe, toka, achia moyo wake. Wanaotumikishwa na dunia na tamaa za mali, e Bwana, nguvu yako ipite, hiyo nguvu iwaachie kwa jina la Yesu. Wajazwe nguvu ya Roho wako, wajazwe nguvu ya Roho wako katika jina la Yesu, wajazwe nguvu ya Roho wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mizaa uliyekamata watu wengi, achia watu. Ewe roho ya mizaa, toka, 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 toka. Baba wa uponyaji, kwa huruma na rehema zako, achilia nguvu ziwajaze watu wako, watembee kwenye mapenzi yako, watembee kwenye mapenzi yako, watembee kwenye mapenzi yako, wakutumikie wewe, wakufuate wewe maisha yao yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inua tena mkono wako juu, sema: E Mungu wangu, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako.
Nahitaji msaada, nahitaji neema, nahitaji msaada, nahitaji neema, nahitaji msaada, nahitaji nahitaji, niwezeshe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu.
Niwezeshe Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu. Nikutumikie Yesu, niongoze Bwana, niwezeshe Bwana siku zote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nikutumikie Yesu, niongoze Bwana, niwezeshe Bwana siku zote kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nahitaji kuomba na watu ambao kuna shida ndani yao, ugonjwa, tabu yoyote, kuna jambo lolote limekulemea, moyo wako na huzuni na uchungu, sogea mbele, tutaomba. Nitaongozwa na usiku kucha na mchana, Yesu rafiki heri.
Ninakumbuka Kalvari, nitaongozwa na Bwana
Haleluya. Sogea tuombe chapchap tumalize.
usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari,
Nitaongozwa.
nitaongozwa na Bwana
Sogea tuombe, una shida, una ugonjwa, sogea.
usiku kucha na mchana.
Au una mgonjwa nyumbani, basi sogea tuombe kwa ajili yake pia.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, aniongoza popote, ni mwandame siku zote, mapenzi yangu mimi aliuawa Nitaongozwa na Bwana
Tu mikono yako juu. Unahitaji maombi haya, hata kama uko mbele unahitaji haya maombi, inua tu mkono wako. Yesu, ainua macho yangu, tazama ni wewe. Haleluya. Maisha yangu kwa jina la Yesu.
Achia maisha kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Achia maisha kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, chochote cha shetani toka, achia kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, chochote cha shetani toka, achia kwa jina la Yesu.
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 Kila udhaifu toka, achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru sasa chochote cha toka, achia kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, kila maumivu, toka, achia jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza toka, haribika kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote inayokufunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaikemea.
Kila aina ya kifungo toka, achia kwa damu ya Yesu. Kila aina ya nguvu za giza toka, achia, uwe huru kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nguvu za mauti toka, enyi watesi, yewe roho ya uharibifu unayemtumikisha toka, achia kwa jina la Yesu.
Achia huyo baba, achia huyo mama, achia huyo mtoto, achia huyo kijana.
Toka, achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia awe huru katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Nguvu yoyote, nguvu yoyote ya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia. Huna mamlaka, huna uweza, huna mamlaka.
Nguvu za mauti toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Toka, achia, toka, kila kifungo haribika kwa jina la Yesu.
Tunaenda kinyume kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka, uwe mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za magonjwa toka, achia kwa jina la Yesu.
Kila nguvu yoyote inayofanya vita kwa damu ya Yesu, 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 hiyo misemo ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote cha giza toka, achia, toka, achia. Kila udhaifu toka, kila ugonjwa toka, nguvu za giza na mauti haribika. Damu ya Yesu kuponye, kupe uzima, afya njema.
Hiyo miungu ikuachie kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza toka nje, achia kila kifungo, toka,
Hiyo madhabahu tunaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu.
toka nje, achia maisha yake, awe na uzima, awe na uzima, awe huru.
Omba tu mtu wa Mungu, omba, omba, usinyamaze kimya.
Magonjwa ondoka, roho za magonjwa, roho za mauti, achia haraka kwa jina la Yesu, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Omba kila kifungo kilichokamata maisha yako, pambana na hicho kifungo kikuachie leo, usitoke kama ulivyokuja.
Kila cha shetani toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, funguliwa kwa damu ya Yesu, uzima wa Yesu katika jina la Yesu na nuru ya Yesu katika jina la Yesu.
Pambana, pambana, omba, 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 kila ugonjwa ukaachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka uzima juu ya huyo mama, tunatamka uzima juu ya huyo baba, tunatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Chochote cha giza toka, haribika kwa jina la Yesu. Nenda na uzima, nenda na afya njema, nenda na afya njema katika jina la Yesu.
Nguvu yoyote ya giza achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu, asante kwa kumponya. Bwana Yesu, asante kwa kumponya. Bwana Yesu, asante kwa kumweka huru. Bwana Yesu, asante kwa kumweka huru, huru kabisa, bali na kifungo, bali na giza, bali na mauti kwa jina la Yesu. Haya, toka shimoni, toka gizani, toka shimoni, toka gizani, toka shimoni, toka gizani, toka nje.
Ndugu mtazamaji, ni ibada ya mkutano wa Injili hapa Mbeya, kijiji kinaitwa Busona.
Wewe uliyekamata nafsi hii, iachie, toka kwa jina la Yesu. Achia fikra zake, achia maisha yake, toka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu.
Karibu sana kwa mchango na sadaka kwa ajili ya kusapoti huduma hii, na Mungu anayekomboa, Mungu anayeinua atazidi kukubariki.
Kila cha giza toka, achia kwa jina la Yesu, toka, vunjika kwa jina la Yesu.
Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ambazo zimeandikwa hapo chini, lakini zaidi sana endelea kutuombea ili kazi hii ya Mungu iendelee mbele.
Njoo, toka shimoni, toka kwenye giza, toka kwenye mauti, haraka kwa jina la Yesu. Funguka, uwe na uhuru katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Nataka niombe nawe kijana, inua tu mkono wako kijana juu. Baba, nashukuru kwa ajili ya